Naam, uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, na huu ni wasaa wa kuangaza habari na michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, karibu na tuanze na habari za michezo kitaifa. Timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu maarufu kama Tembo Warriors inatarajia kushiriki mashindano ya CECAFA Amputee yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi nchini Burundi kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 14 mwezi Septemba. Tuungane na mwanamichezo wetu kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tanzania, Shabani Msangi, ameeleza namna ambavyo Tembo Warriors itakavyoshiriki mashindano hayo katika jiji la Bujumbura nchini Burundi, huku akieleza umuhimu wa mashindano hayo.
Tunajiandaa kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki na Kati yanayojulikana CECAFA kwa watu wenye ulemavu yatakayofanyika jijini Bujumbura nchini Burundi kuanzia Septemba 8 mpaka Septemba 14. Tuliita kikosi cha timu ya taifa ya awali cha wachezaji 25, wachezaji ambao tuliwapata kupitia mashindano ya Azam Amputee Football Club Tournament. Mashindano hayo yaliyofanyika katika viwanja vya Azam Complex. Kwa hiyo wachezaji ambao tunao, tunaendelea na programu, lakini kambi ya nje.
Katika hatua nyingine, Shabani Msangi ametumia nafasi hiyo kuwataka wadau wa michezo mbalimbali nchini kuiunga mkono Tembo Warriors kwa mahitaji ambayo yatawawezesha kwenda nchini Burundi kushiriki mashindano hayo, huku akilishukuru Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa kuwapatia usafiri wa kwenda na kurudi nchini Burundi.
Naomba wadau waweze kuungana na serikali kwa sababu tayari serikali imeshaonyesha juhudi ya kutusapoti, imesha play part yao. Kwa hiyo hili jambo sio la serikali tu, hili ni jambo la Watanzania wote kuweza kuwaunga mkono serikali kwa sababu serikali inafanya juhudi kubwa sana katika swala la michezo hapa nchini. Hata ukiangalia katika bajeti zao ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ukiangalia bajeti ya mwaka jana na ambayo tunatarajia mwaka huu endapo itatoka, itaongezeka kwa sababu serikali inajali michezo, serikali inajali makundi maalum.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Juma Mohamed na hii ni Channel 10 Michezo.
Uongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam umeishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa katika michezo hususan mchezo wa soka, jambo linalofanikisha uandaaji wa mashindano ya CHAN 2024 yanayoendelea kutimua vumbi katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Eden Bahati.
Akizungumza wakati wa mahojiano maalum na Channel 10 Michezo, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Lameck Nyambaya ameshukuru serikali kwa kufanya uwezeshaji mkubwa wa miundombinu ambayo imewezesha kufanyika kwa mashindano ya CHAN 2024 yanayoendelea kutimua vumbi kwa sasa yakiwa hatua ya nusu fainali.
Asante kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyofanya katika ya mashindano ambayo yanaenda kumalizika. Ni mashindano ambayo serikali ilichukua kama serikali kushirikiana na FA, shirikisho TFF, lakini sehemu kubwa serikali ndio amesimamia mashindano. Manake serikali imedumia timu ya taifa kwa 100%. Serikali imeandaa miundombinu ya kwenda kwa haya mashindano kufanyika katika hali ya usalama, na tumepata viwanja vingi ambao serikali wamesimamia. Kwa sisi kama viongozi wana michezo tuseme mtu wa kwanza kushukuru katika mashindano hayo ni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujitolea kuhakikisha haya mashindano yanafana katika nchi yetu, na kweli yamefana, na hata viongozi wa CAF wamefurahi kwa mashindano yalivyokuwa yanafanyika katika nchi yetu ya Tanzania.
Katika hatua nyingine, Lameck Nyambaya amejivunia uwepo wa vilabu vya Simba, Yanga na Azam katika mkoa wake, jambo ambalo linazidi kuifanya DRFA kuwa kioo cha soka katika nchi ya Tanzania, huku akivitakia maandalizi mema kuelekea msimu mpya wa 2025 2026.
Sisi kama DRFA tunajivunia kuwa na Simba na Yanga katika mkoa wetu, na bali na Simba na Yanga kuna timu zingine ambazo zipo zinashiriki ligi kuu ambao tuna Azam, kuna JKT, kuna KMC. Kwa hizo ni timu ambazo zipo katika ligi kuu ya Tanzania. Sisi kama viongozi wa mkoa, kwanza niwatakie kila heri katika maandalizi ambayo wanaendelea wanafanya kipindi hichi kwa ajili ya mashindano ya ligi yetu ya Tanzania.
Lakini twende kwenye tamasha ambao timu mbili zimeshatangaza, maana yake Simba wameshatangaza tarehe na Yanga wametangaza tarehe. Kwa hiyo maana wanaenda kutambulisha wachezaji wao, wanaenda kukana na washabiki wao kuona jinsi usajili walioifanya kwa ajili ya msimu unaoanza.
Mimi ni Eden Bahati na hii ni Channel 10 Michezo.
Wazazi na walezi wametakiwa kutowaficha watoto wao wenye ulemavu na badala yake wawape sapoti ya kuchangamana na kushiriki katika nyanja mbalimbali ikiwemo michezo ambayo inatoa fursa kubwa kwa wote.
Wito huo umetolewa na mchezaji wa timu ya taifa ya mchezo wa tenis kwa watu wenye ulemavu Pendo James wakati wa mazungumzo maalum na Channel 10 Michezo ambayo ilitembelea sehemu ya mazoezi kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari yanayofanyika kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, ambapo wanajiandaa na mashindano tofauti ya kitaifa na kimataifa.
Wazazi, tusiwafiche watoto wenye ulemavu, wana opportunity kubwa sana. Msiwafanye wakajifanya sisi mbona hatuwezi, sisi hatuwezi. Walemavu tunaweza. Yaani walemavu ukimpa priority, bwana cheza ule pale mchezo kwa moyo wote, na ukamwambia bwana huu mchezo una opportunity fulani fulani fulani, anaweza akafanya, anaweza akakuonesha vitu ambavyo hawezi kufanya. Kama sisi tulienda kushiriki World Cup mwezi wa 5, tumerudi na trophy ya best team of the year, World best team of the year. Ni nani kama sio mama ametuwezesha sisi walemavu kuweza kufikia malengo yetu? Walemavu tunaweza. Disability is not ability, my friend. Hello.
Sambamba na hilo, Pendo James ameeleza kinachofanyika kiufundi wakati huu wa maandalizi, huku baadhi ya wachezaji wakizungumzia matarajio yao.
Kama unavyoona wako na furaha, wanacheza hata kama jua ni kali, wanatamani kufikia ndoto zao. Ndio maana unaona hapa wanafanya mazoezi kwa jitihada ili na wao waweze kupata waweze kuselect points nyingi na mwakani waweze kushiriki mashindano makubwa kama All African Games, Paralympic.
Nichagua kucheza tennis kwa sababu ndio mchezo ambao nauweza na mchezo ambao naweza kumudu na ni mchezo ambao naupenda.
Ndio. Nyumbani wazazi na walezi wanakusapoti kwa kiasi gani?
Wazazi na walezi wanisupport wakati wa likizo na wananileta hapa nafanya mazoezi wakati wa likizo na siku nyingine ambazo nakuwa free, ambazo nakuwa sipo shuleni.
Nimeamua kuchagua mchezo kwa sababu kwanza una faida nyingi, afu pia unasaidia kuweka mwili katika hali nzuri ambayo unaweza kujizuia magonjwa mbalimbali, lakini mchezo naupenda na michezo ni ajira. Kama nimeamua kama kujiajiri, lakini bado nasoma, naendelea kusoma, lakini bado naendelea kupambana na upande wa pili.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Imeelezwa kuwa utawala bora ndio chachu na kielelezo tosha cha maendeleo ya mpira wa miguu kwa sasa nchini ikilinganishwa na miaka ya nyuma, ambapo kwa sasa Tanzania imepiga hatua kubwa kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa upande wa wanawake na wanaume. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Lindi ambaye pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya shirikisho la soka nchini TFF CPA Hosea Lugano wakati wa mazungumzo maalum na Channel 10 Michezo, ambapo amesema katika kipindi hiki cha Wallace Karia mpira wa Tanzania umepiga hatua kwenye ngazi zote kuanzia chini upande wa wanaume na wanawake.
Lakini kitu ambacho sisi ambao tumefanya naye kazi tunachokiona kwake na tunachojifunza ni mtu ambaye amekuwa hachoki, na ndio maana ameweza kuaminiwa mpaka nafasi za CAF, anaweza kuaminiwa FIFA. Sasa sisi tunatamani kuwa karibu na yeye, pamoja na kwamba ni washauri, lakini tunaendelea kujifunza mengi na tunaamini kwamba anaendelea kututumikia kwa miaka hii minne na tutapata mafanikio zaidi ya haya. Tumeona mafanikio mengi ambayo hayajawahi kufanyika. Mwaka huu amepeleka timu 7 za taifa katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo hayajawahi kutokea. Ni mafanikio makubwa sana. Na bado sasa hivi tumeweza kuandaa mashindano ya CHAN na kuja mashindano ya AFCON. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Na CHAN kama unavyoona tumeweza kufika raundi ya robo finali ambayo hatujawahi kupita sisi raundi kama hizo huko nyuma. Kwa hiyo tunazidi kupata mafanikio sana na tunaamini kwamba tutapata mafanikio zaidi na yeye.
Na taarifa hiyo inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa michezo kimataifa.
Michezo medani za kimataifa. Ligi kuu ya soka nchini England imeendelea jana kwa mchezo mmoja kupigwa katika dimba la St James Park, ambapo klabu ya Liverpool imeibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya wenyeji Newcastle United. Liverpool alitangulia kupata bao dakika 35 kupitia kwa Ryan Gravenberch, kisha kuongeza la pili mapema kipindi cha pili kupitia kwa Hugo Ekitike. Newcastle walijibu kupitia mabao ya Bruno Guimaraes dakika 57 ya mchezo na William Osula dakika 88 ya mchezo na kufanya matokeo kuwa 2-2. Hata hivyo, kijana chipukizi mwenye umri wa miaka 16 Rio Ngumoha aliingia kwenye historia kufunga bao la ushindi katika dakika za nyongeza na kuihakikishia Liverpool alama tatu muhimu. Newcastle alipata pigo baada ya Anthony Gordon kuonyeshwa kadi nyekundu mwishoni mwa kipindi cha kwanza kwa kosa la kumchezea rafu mbaya Virgil van Dijk, beki wa Liverpool. Kwa matokeo hayo, Liverpool anaendeleza rekodi yao nzuri ya ushindi na kuweka hai matumaini ya kutetea taji lao. Na sasa tuhamie Old Trafford. Mshambuliaji nyota raia wa Denmark Rasmus Højlund yupo mbioni kujiunga na Napoli akitokea Manchester United. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya michezo barani Ulaya, pande zote mbili zipo kwenye hatua za mwisho za mazungumzo, ambapo mpango unatajwa kuwa ni mkopo wenye kipengele cha kumnunua kwa dau linalokadiriwa kufika euro milioni 45. Højlund mwenye umri wa miaka 22 alisajiliwa na Manchester United mwaka 2023 kwa ada kubwa, lakini ameshindwa kuonesha kiwango kilichotarajiwa, hali iliyomfanya awe miongoni mwa wachezaji waliowekwa sokoni ili kupunguza presha ya kikosi cha Ruben Amorim. Kwa upande wa Napoli, uhamisho huu unakuja baada ya klabu hiyo kukumbwa na changamoto za safu ya ushambuliaji kufuatia majeraha ya Romelu Lukaku. Kocha wa Napoli Antonio Conte ameweka wazi kuwa anahitaji mshambuliaji wa kati mwenye nguvu na kasi, na Højlund anaonekana kuwa chaguo sahihi. Eden Bahati, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Na asante Eden Bahati kwa kutujuza hayo kwa upande wa habari za michezo kimataifa. Na sasa tugeukie kwa upande wa habari za burudani, ambapo kutoka mtandaoni huko nchini China, shirika la kuangalia ndege la Hong Kong limefanya shindano lao la kwanza kabisa la kuigiza sauti za milio ya ndege, huku watu wakipanda jukwani kuiga milio ya ndege mbalimbali, wakilenga tu kuongeza ufahamu kuhusu uhifadhi wa makazi ya ndege ndani na nje ya jiji la Hong Kong. Hebu tupate kutazama. Naam, hakika ni jambo la kufurahisha na la kuburudisha pia. Ni hayo tu kwa leo kwa upande wa michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Lulu Ali kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima.